Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online. Karibu kwa mara nyingine tena MTAVASSY TV Online. Leo hii nitakujulisha kwa uchache sana kwa lugha fupi ambayo wala haihitaji kuzunguka, tafsiri ya mambo mengi ambayo yanaonekana usingizini kwa wakati tofauti. Lakini mambo yenyewe ni ya sampuli gani? Nakusudia kununua bidhaa. Umenunua mafuta, umenunua mchele, umenunua siagi, umenunua mkate. Ukiona ndoto inaeleza hilo, basi kipengele hicho kinazungumza kuhusu wewe kupata neema, utapata pesa, fanya maandalizi. Inaweza pia ikazungumzia hilo, kufanya maandalizi au kununua pesa, kwa sababu katika hayo yanazaliwa hayo. Yaani kwenye jambo la kununua huzaliwa mapishi. Yote haya ni maandalizi kwa ajili ya kwenda katika riziki. Kwa hiyo inaweza ikajulisha kwamba wewe upo katika maandalizi ya kwenda kupata pesa, au utapata pesa direct asubuhi yake Mwenyezi Mungu akijalia, au baada ya masiku kadhaa. Kila mtu ndoto zake huwa zina vipindi. Mara nyingi ukijichunguza utagundua baada ya kuota ndoto, baada ya muda fulani tukio lilitokea. Hii ina maana gani? Inamaanisha kwamba kila ndoto inatokea kwa kipindi chake, inategemea muda ulioota ndoto hiyo ni muda gani. Muda gani umeona hiyo njozi. Hilo linaweza likachukua maana ya namna hiyo. Mimi ni Maalim Jaafar MTAVASSY. Ukiwa na ndoto ya aina yoyote unataka kuuliza, unataka kujua jambo kuhusu usingizi wako, nini umekiona, usisahau kusubscribe kisha kugusa alama ya kengele ili uwe unapata tafsiri nyingine za ndoto kwa haraka zaidi, na kila tutakapoweka video mpya wewe utakuwa wa kwanza kuipata. Raha iliyoje! Mengi utayafahamu. Nikuzindue, kuna watu udanganyifu, ukiwaambia kuhusu ndoto wanakuambia jini mahaba. Hana anachokijua. Kwa nini asikwambie hilo tu? Na yeye yupo kibiashara. Sisi hatupo hivyo. Tutakueleza kile ambacho usingizini mwako unakiona. Ikitaka kujiombea dua tutakwambia jiombee. Kwa hiyo sio ndoto nzuri. Ikiwa ni ndoto ya kawaida tutakwambia, tutakushauri pia nini cha kwenda kufanya. Welcome MTAVASSY TV Online.